Wape wengine nao washiriki kwa sababu muda haupo. Chap chap. Wape microphone watu wengine hapo.
Mheshimiwa Makonda, mkurugenzi pia ninamdai milioni 27 na laki 5 za usafi wa mazingira wa mji wa Pangani, mpaka leo hajanilipa pesa zangu, na ananiambia wewe unatumia wanasiasa, basi waambie wanasiasa wakulipe. Ndio maneno ananijibu. Lakini amezungumza ukweli. Milioni 27 dokumenti hii hapa nayo.
Mzee, Jumatatu tutaangalia kati ya mwenezi wa chama kama una haki yako na mkurugenzi. Asipokulipa anaondoka, sio kwenda kuhamishwa, anarudi nyumbani kwao. Wewe DC simamia hiyo. Hawa ndio watuchonganisha na watu, watu wanachukia CCM, wanamchukia Dr. Samia, kumbe kwa majibu ya ovyo tu. Naomba maswali mengine.
Mheshimiwa,
Alafu mpe na mdogo wangu hapa mlemavu hapa microphone.
asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi.
Twende haraka haraka, tatizo tumalizane hapa.
Mheshimiwa, asante. Naitwa Grayson Joel Kirumba. Mheshimiwa, kuna hoteli ya kitalii imeuzwa milioni 600, lakini mnunuzi katoa milioni 30 na amepewa haki zote za kumiliki mpaka hivi sasa. Tatizo hili tulimfikishia mwenyekiti wa mkoa, katibu analielewa, lakini mpaka sasa hivi wafanyakazi 29 hatujalipwa, mabepari wako Uingereza wanakula bata, sisi tunadhalilika wote hapa. Hata mkuu wa wilaya anaelewa.
Iliuzwa shilingi ngapi?
Hoteli value yake ni milioni 600.
Ehe.
Muhindi mmoja Bwanyenye yuko Arusha ametoa milioni 30, lakini amemilikishwa kila kitu na anafanya biashara, sisi hatujalipwa.
Kuna mtu wa TRA hapa? Watu wa kodi. Kwa sababu kwenye milioni 600 kuna kodi ya serikali.
Mheshimiwa, sio hivyo tu.
Kama amelipa milioni 30 na amemilikishwa, manake kapitaje kwenye TRA? Kuna TRA hapa? Chukua microphone pale.
Nashukuru Mheshimiwa. Ofisi yetu
Watu wa sound msaidieni basi.
Mheshimiwa, taarifa hiyo kwa ofisi yetu hatuna.
Mpe DC hapo. Na ubaki hapo hapo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Kwa mujibu wa sheria za serikali, mgeni hawezi kumiliki ardhi. Kwa hiyo huyo mzungu anayemzungumzia alikuwa na ubia na Mtanzania, lakini baada ya kuona wameshindwa kuendesha, wakataka kumuuzia huyo Muhindi ambaye yuko Arusha, lakini bahati mbaya wameshindwana maelewano kati ya mzungu na Mtanzania ambao walikuwa ubia. Kwa hiyo kesi yao iko mahakamani. Kwa yule Muhindi amesitisha kuendelea kununua lile eneo mpaka ambapo kesi itakapokamilika.
Haya, kuna taarifa ya ziada?
Ziada Mheshimiwa, ninavyozungumza na wewe ni hoteli na iko chini ya company, Mheshimiwa DC anaelewa, inaitwa Jimbo Management. Inamiliki villa, inamiliki The Times Lodge. Hii villa Christmas imelaza wageni, hadi mwaka mpya wamelala wageni. Hata ukiuliza viongozi hapa waweza kupata taarifa kwamba kuna pato gani liloingia serikalini. Kuna mfilisi yuko Dar, amefilisi, ameuza kila kitu katika hii kampuni na amekimbia, tujui tupate wapi. Mheshimiwa DC tulishamueleza. Mheshimiwa DC nilimpa hadi namba ya mzungu yuko Uingereza ambaye ni tour operator, ambaye ana mikataba yetu sisi, ambaye angetoa solution ya sisi kulipa haki yetu kiasi cha kumuita. Tunaomba tumsaidie Mheshimiwa DC, anafanya kazi kubwa, lakini anahitaji msaada wenu Mheshimiwa. Ni Mungu.
Sasa tufanye hivi. Jumatatu ile nimemwita naibu waziri wa kazi ajira. Jumatatu nyinyi wote ambao mna madai yenu kwa pale, tuunganishe kwenye mgogoro wa watu wafanyakazi wa Mkonge, sawa?
Asante Mheshimiwa, tunakuombea sana.
Alafu tupate majibu wote. Amina, amina. Mdogo wangu karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sefu Omar. Bwana, mimi nimechukua mkopo wa halmashauri, lakini ule mkopo nilivyochukua umetokea kitu ambacho sio kizuri.
Weka vizuri tu microphone.
Nimedhulumiwa haki yangu.
Na nani?
Salvata Kalanga.
Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu.
Ehe.
Kanijengea kibanda.
Ehe.
Kaninunulia friji. Lakini katoni alizonekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemuona? Eh? Ah, mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2. Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda. Na pamoja na kunitengezea nini hicho kibanda na muda na friji. Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara?
Wamenizuia.
Wakina nani tena?
Salvata Kalanga na pamoja na hao wanaonikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho. Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Ah, sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndo kaka yako na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee twende.
Naitwa Mnyihaji Mzee.
Hamna haja ya kuwa na hofu, sawa? Utakaa vizuri tu mdogo wangu. Wewe endelea kusema.
Naitwa Mnyihaji Mzee Simba, ni mwalimu mstaafu. Cheki namba yangu 3467352 na UTS namba S3211. Nimestaafu 2013, huu mwaka wa 11 sina chochote nilichopewa.
Umestaafu kutokea wapi? Kwenye walimu?
Kutoka walimu.
Wapi unafundisha?
Nilikuwa nafundisha Funguni shule ya msingi.
Hapa hapa Pangani. Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Ba mzee kaa hapo, afisa elimu maliza hapo. Madeni ya watu mlipe. Mnataka mdaiwe mpaka makaburini? Sasa hapa mbona mnaongezeka? Sasa wewe akili zako zinafanya kazi kweli? Eh? Yaani huwezi kuwaza kazi ya watu wengine, unawaza kwako tu. Kwa hiyo ndio kazi pekee unayowaza. Unaharibu kazi ya wengine sasa. Bwana mdogo wangu tumemalizana hapa eh? Eh?
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Wao utaibiwa? Eh? DC akusaidie kukusimamia eh? Eh?
Ndio vizuri pia.
Ah, DC mdogo wangu hapa. Hizo hela zake kashikana naye huko. Hakikisha anapata kwanza kutunzie wasio kukuchomolea.
Waweza ukamwamini ambaye sio ndugu yako, lakini baadaye akakudhulumu. Nilimwamini Salvata Kalanga, lakini leo hii kafikia hadi kuniweka ndani.
Ah. Hebu mpe microphone kwanza mtoto. Alikuweka ndani?
Aliniweka ndani.
Kituo gani?
Hichi cha Pangani.
OCD yuko wapi? Wa kituo cha Pangani. Sasa fanya hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakusimamia, sawa? Na mimi nimekupa huu mtaji sio kwa ajili yangu mimi. Mimi hapa nimefika kwa sababu hizo mbili.
Ndio.
Mungu na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Hii heshima kanipa yeye.
Kweli.
Na Mungu akalizia. Kwa hizo hela ni sehemu ya upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Kafanye biashara. Huyu mkuu wa wilaya atakusimamia, asikunyanyase mtu.
Sawa.
Huyo OCD siku nyingine akikufanyia fujo, mwambie utakiona cha moto.
Sawa.
Hebu mwambie hapo utakiona cha moto, akusikie kabisa.
Utakiona cha moto.
Haya, Mungu akulinde. Na Mheshimiwa Waziri Aweso anamchangia milioni 1, anapata milioni 3. Huyu angeweza kuwa ombaomba, lakini kaamua kutafuta mkopo, kaamua kujiongeza ili angalau ajikwamue kiuchumi. Unavyomwonea mtoto kama huyu, tena mlemavu, si unachuma laana tu. Bana, Mungu wangu akulinde, sawa? Asante sana.
Mimi naitwa Charo Kombe Chikando, ni mkazi wa Mbugani, kijiji cha Mikocheni, wilaya ya Tanga, wilaya ya Pangani. Niko na ombi. Ombi langu ni kwamba nilikuwa nikishangaa sana kuona maji kila mwaka, maji mengi sana yanaenda kwenye bahari, na maji haya tunaweza kuyatumia hata kwa kutengeneza umeme, licha kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo ni ombi langu, naomba serikali ihakikishe kwamba maji haya tunayatumia kikamilifu kwa manufaa yetu sote. Hilo ni ombi la kwanza.
Kabla hujamaliza, hebu naomba mchukue jina la kila mtu na namba yake ya simu. Alafu Mheshimiwa DC, Jumatatu ni siku ya kusikiliza watu. Hapa mkutano kule wamejaa watu na wamekaa muda mrefu. Nisije nikakaa hapa nikaonekana na, lakini mmenipa picha nzuri tu. Mmenipa picha nzuri tu. Naomba hao wasaidizi wangu mimi, eleweni, mkuu wa wilaya tunawaacha kwake. Lakini mimi mwenyewe wasaidizi wangu hao wametoka makao makuu ya chama taifa. Wanachukua namba zenu na majina yenu. Kila mnachokifanya, tatizo lenu wataorodhesha yote. Afu mimi nitawafuatilia watendaji wa serikali.
Okay, mimi nimalize sasa.
Lengo letu ni kwamba chama kinasimama kwa niaba ya wananchi. Sisi tunasimama, tunatafuta haki zenu, si ndio? CCM oye! Mama Samia oye! Naomba nisikie vigelegele vya kina mama hapa kwanza. Wakina baba oye! Sikilizeni basi. Huko watu wanaandika wananifuata mimi. Mbona watu wa alafu mimi nataka kuja kuishi Pangani. Mbona mtanimaliza sasa? CCM oye! Naelewa ndugu zangu, unajua ukisumbuka muda mrefu hata uvumilivu unafanya nini? Aminini jambo moja. Sasa shehe, huko nachelewa, wale ndio mimi. Yaani ukinipa mimi nitaenda kuwapa wale wale unaowakimbia. Naomba mnikubalie nifanye mambo matatu. La kwanza, mbunge wenu kafanya kazi nzuri sana. Watendaji wote wa chama watapata vitendea kazi. Sasa ole wenu muongeze wake badala ya kuongeza wanachama. Narudia tena, ole wenu hizi pikipiki mwanze kutamba muongeze wake badala ya wana. Hizi ni kwa ajili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Lakini pia akasema habari ya ofisi. Katoa simenti hapo mifuko mingapi? 500. Lengo matawi yetu na ofisi zetu za kata angalau zifanane na Chama